Ningependa niseme hivi, Mheshimiwa Johannes Bolo, kwa hakika we ni kiongozi, kiongozi shupavu, kiongozi wa kusimama na vijana, kiongozi ambaye hana ubaguzi. Leo hii tumeona mkono wako na tumeona nguvu yako na tumeona we ni nani. Kuna vyenye viongozi wengine tumekuwa nao umewashinda kabisa mheshimiwa.
Yes.
Na mimi kama Garang de la Rupa la Rudhi nimekuhakikishia ya kwamba mimi nimekuhakikishia ya kwamba nitasimama na wewe wakati ikifika, kwa sababu ninajua ya kwamba wewe ni kiongozi ya vijana.
Hey! Wewe.
Sisi kama Gen Z, sisi kama millennials, hatutakuacha mheshimiwa, na uzidi kukuwa na hiyo roho mpaka vijana wote Nairobi hii wapate kubadilika, kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ni mtu wa kuinua vijana, hautaweza kuachilia vijana wakiteseka na kuiona. Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu Johannes Bolo ameshika simu yangu, ameshika simu yangu mimi mwenyewe, nimempigia tu hivi Johannes Bolo akashika. Hiyo inamaanisha kiongozi ni mtu amejitolea kusimama na vijana, chanda na pete, kufa na kupona.
Hapo. Hapo. Hapo.
Kwa hivyo ninasema ya kwamba Johannes Bolo, Mungu akubariki na mkuwe na siku njema.
Amina. Amen.